Kuna sista zetu ambao wao wako kwenye sekta ya vyakula, Shishi na mwenzake Aisha kuna namna wamerushiana maneno hapa. Wewe ni mtu ambao unafuatilia, huenda kuna wengine uko nao karibu, chakula pia unaenda kupata sehemu kama hizo. Wewe ukiona kwenye situation kama ile, ukipata wasaa kuambia neno, unaweza kuambia nini?
Mimi kwanza nasikitika kwa sababu wale wote ni madada zangu. Shilole nakulaga kwake. Lakini hata dadangu Buheti ashanunua mpaka gari kwangu. Ni mtu ambaye namheshimu na respect. Mimi nataka tu wavumiliane kwa sababu mwisho wa siku watu wanafanya biashara. Riziki ya Shishi hawezi kuichukua Esha Buheti, wala riziki ya Esha Buheti hawezi kuichukua Shishi. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria riziki yake, umenielewa? Mwenyezi Mungu nishasema pale, Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Kwa hiyo ni vizuri tu huyu afanye kazi zake vizuri, apike vizuri na huyu apike vizuri. Kila mtu mwisho wa siku mtu atachagua radha gani aende, lakini mwisho wa siku anaweza kaishi kwa kusalimiana na kupendana. Sasa mwisho wa siku jila.